Baba Levo, ama sio? Sasa kwa makofi mengi, naomba nilete kwenye stage CEO wa Seven Media, influencer nambari 1 Tanzania, influencer mwenye tuzo kuliko mainfluencer wote nchi hii, chawa nambari 1 duniani mwenye tuzo zake, na sio mwingine ni Baba Levo.
Cheer. Cheer. Put your hands up. Wewe.
Hakuna majoka.
Mambo ni moto.
Hakuna wanoko.
Wote. Weka pause DJ. Unajua wimbo wa First Time in America afu mtu hajawahi kwenda hata Kenya. Ndio bifu inaanzia hapo. Nisikie niwaambie kitu kimoja. Ili niende Marekani, ili nilazimu niende ubalozi wa Marekani mara 9. Ikafikia hatua ubalozi wa Marekani wakasema, hem, tumwache aende tuone hata anaenda kufanya nini. King'ang'anizi. Kwa sababu nilipaswa kwenda Marekani mwaka huu mwezi wa kwanza. Nilipofika pale kuna mtu aliniandikia hiyo jinsi ya kujaza na kila kitu nikavisahau. Si unajua fomu za kujaziwa, nikavisahau. Kufika pale yule mama wa balozi wa Marekani akaniuliza, okay, what's your name? Swali likaanzia kuwa gumu hapo. Nikaona yule mjinga amejaza jina langu kweli au ameandikaje? Ikabidi nimtajie majina yote ambayo nayakumbuka. Sasa my name is Baba Levo. And if you like, you can call me Clayton Revocatus Chipando. If you like, you can call me influencer au balozi. Yule mama akasema it's okay. Unaenda kufanya nini kwa Kiingereza lakini? Kukumbuka yule jamaa aliniandikia sababu gani, ikawa ni shughuli nzito. Na ukiingia ubalozi wa Marekani kawaida simu kila kitu unaacha hapo. Ingekuwa na simu pale ningekuwa narudi kuperuzi. Ah, nikamwambia bwana, sikia nitakuja siku nyingine bwana. Nikaona usiniulize maswali ambayo sina majibu yake. Sasa madam, can you give me the time I can come maybe after 2 weeks? Wakasema hii imekanseliwa, uje ukajaze nyingine. Nikaenda kwa ndugu zangu wanaitwa Magic Builders International. Wao ndio walinikatia tiketi kabla hata sijapata visa. Nikaambia ndugu zangu, visa Marekani unanikatia tiketi itakufa. Wakagairisha, wakahamisha kutoka tarehe tulikuwa tumepanga kusafiri kwenda tarehe inayofuata. Siku niliyopangiwa tena ilikuwa ni mwezi wa 3. Nikaenda pale mwezi wa 3. Sasa hivi nimekariri kila kitu ambacho maana ilikuwa ni kama shule. Muulizeni Mama Ruby. Ilikuwa ni kama shule. Unaitwa nani? Clayton Revocatus Chipando. Unaenda wapi? Naenda New York kufanya nini? Yule jamaa aliniambia usiseme unaenda kufanya kazi, watakuomba vibali vya kazi. Sema unaenda kutembea, visit, sio vitu gani gani. Vyote nikakariri kwa Kiingereza kwa kutumia Google. Kufika pale nikasahau tena. Nikamwambia sasa this time nikamwambia, madam please, I need to go New York. I'm a superstar. And I think New York need me more than me need New York. Wakanifukuza. Wamarekani hawana utani. Wamarekani hawana utani. Sasa nikaona mbinu pekee ya kwenda Marekani ni kuitumia serikali. Nikaenda nikamtafuta waziri wa mambo ya nje. Kaambia mzee, alikuwa anaitwa January Makamba kama sikosei. Kaambia nataka kwenda Marekani nisaidie. Kaniambia nakusaidia, taenda Marekani. Kabla hajanisaidia akatumbuliwa. Nikaona hii Marekani sitoboi.
Hii sitoboi. Yaani mpaka leo sijui walinikubaliaje. Maana nilistukia tu kwamba yule mama anasema basi uende. Mara 9 nimerudi pale. Nikasema lazima nitaenda. Lakini kumbukumbu yangu inanionyesha mara ya mwisho nilimwambia Mama Ruby, mke wangu, najua unajua nina watoto watano, lakini pale nitapeleka vyeti 6 kwa sababu mtoto wa nje hujui. Weka vyeti 6. Nikaambia najua nina nyumba 3, lakini pale nitaenda kuambia nina nyumba 5 kwa sababu na hati ziko zaidi ya 19. Kwa hiyo chukua hati zingine tubadilishe ziwe nyumba. Hamna mtu atatoka ubalozi wa Marekani akakague nyumba zangu. Mpaka lile boma ambalo nilikuwa najenga lile gorofa na lenyewe nikaliandika kama nyumba. Nikaweka hati 19. Nikaweka vyeti vya watoto vya kuzaliwa 6. Nikaweka kopi kutoka Wasafi, barua ya Wasafi, nikaweka mikataba yangu yote. Muulize Mandasi store huyo hapo. Nikamwambia Mandasi, tulipeana dili kijuujuu. Naomba mkataba this time. Kwa sababu nahitaji niupeleke mkataba pale ili ubalozi wa Marekani uelewe. Nikachukua makampuni yote nayofanyia kazi yako 37. Naomba makofi kwangu jamani. Makampuni yote 37 na mikataba yake. Nilienda na gunia la documents pale. Gunia. Siku moja kabla ya kwenda ubalozi wa Marekani, ndugu yangu Mwijaku akajirekodi akiwa yuko pale wanaita nini? New York pale wanapopigia picha sana, panaitwaje? Sijui Manhattan. Hey, akisema huku criminal hawaji. Niko na shamsongea. Na mimi nilifungwa nilipokuwa diwani. Nikaona si ndio criminal mwenyewe hiyo. Moja kwa moja nikaenda ofisi ya IGP. Mzee wangu Wambura namheshimu sana. Mzee Wambura wakanisaidia ofisi ya IGP ili kunionyesha kama mimi ni mtu ambaye niko clear, inaitwa police clearance. Kwa sababu kivyovyote vile mzee Wambura asingeweza kuninyima kwamba mimi ni mtu clear, na wakati siku 5 kabla nilikuwa niko na mama Kizimkazi. Mtu ambaye sio clear anaweza mkamkaribisha karibia na mama, mama anasema BABALEVO. Kwa mzee wangu Wambura mtu wa maana sana, mpambanaji. Akasema bwana mdogo ni clear. Kwa nilipofika pale na gunia langu la document, yule mama wa kizungu akaniuliza document moja. I see on social media you are criminal. Nasema yes. For now I'm really clear. And I have police clearance. Kaweka yeah. Akaisoma akaingiza namba namba pale na kila kitu. Okay, come Friday to take your passport. Nikasema alhamdulillah. Wakati huo kwenye foleni kulikuwa na wasomi karibia 8. Walipata watatu. Wasomi wana mikosi.